Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuwa serikali itafanya kila iwezalo ili timu ya taifa ya soka Harambee Stars ifuzu kwa dimba la dunia mwaka wa 2018 nchini Urusi. Rais Uhuru aliyesema haya alipopokea kombe la dunia jijini Nairobi wakati ambapo Kenya inapanga kuadhimisha miaka 50 ya uhuru. Mwanahabari Victor Ugali na maelezo zaidi.
Pindi tu ndege iliyokuwa imebeba kombe hilo ilipotua nchini, shughuli katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta zilisita kwa muda, huku kila aliyekuwa pale akitaka kutizama au hata kupiga picha ndege hiyo, huku walinda usalama wasiachwe nyuma. Rais Uhuru Kenyatta alipokea kombe hilo rasmi nchini na kudokeza kuwa atahakikisha kuwa Harambee Stars imefuzu kwa dimba la dunia mwaka 2018 nchini Urusi.
This event indeed comes at an opportune time for us when we are celebrating our 50 years of independence. Part of our celebration indeed entails recognizing and honoring our very many sporting heroes.
Kombe hilo la dimba la dunia la soka limerejea tena nchini Kenya baada ya miaka 4. Shirikisho la soka duniani FIFA lilichagua Kenya miongoni mwa mataifa 6 bara Africa kwa ziara hiyo ya kombe hilo, na hapo kesho wananchi watapata fursa ya kulitizama katika jumba la KICC kabla ya kombe hilo kukamilisha ziara ya siku 2 humu nchini.
The presence of this trophy in Kenya will act as a special motivation to us to work hard. And the president of the Football Federation Kenya is here, and we hope you will create a team that will be world champions in the next few years.
Baada ya Kenya, kombe hilo litaelekea nchini Tanzania na hapo baadaye Africa Kusini. Victor Ogale, KTN Michezo.